Katika mchezo wa hapo jana, Yanga walishindwa kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Ihefu, wakipoteza mchezo huo kwa jumla ya magoli 2-1. Magoli ya Leni Kisu na Charles Ilanfya yakipa ushindi Ihefu, wakati Yanga goli lao la kufuta machozi likifungwa na Pacome Zouzoua. Hapo jana Yanga walianza na kikosi tofauti na kile ambacho kilizoeleka siku zote. Mchambuzi Geoffrey anasema kutokana na kile ambacho kimetokea hapo jana, Yanga hawana kikosi kipana.
Tunatofautiana kwa jinsi ambavyo tunaelewa dhana ya rotation. Mara nyingi kwa huku Afrika nimeona hilo. Labda exception peke yake ambayo naweza kusema ni exception nimeiona kwenye klabu mbili kubwa ambazo ni Ahly na Mamelodi Sundowns. Hawa ndio timu pekee za Afrika ambazo naweza kusema nimeona wanafanya the same rotation ambayo unaweza ukaifananisha na mtu kama Pep kwa sababu ya kuamini katika uwezo wa wachezaji wake wote. Unajua mtu anayewajibika kwa uwezo wa wachezaji ni kocha. Sawa. Even though sometimes tunaishi kwenye mpira kwa kuassume kwamba kocha yeye akiwa na wachezaji wazuri tu kila kitu kiko sawa sawa. Normally huku rotation inafanyika kwa lengo la kama hivyo kuwapumzisha watu, lakini mara nyingi utakuta ule uwiano wa dakika hauwapi wachezaji wengine nafasi ya kuwafikia wenzao, na matokeo yake kwa kuna tofauti kubwa sana ya wachezaji wanaoanza kwenye kile kinachoitwa kikosi cha kwanza na wachezaji ambao hawaanzi. Kwa mfano, nimewahi kutoa mfano wa mtu kama Kennedy Juma. Amekuwa Simba muda mrefu, lakini ukipima dakika ambazo anakuwa anapewa uwanjani ni dakika chache sana. Unaweza ukamwangalia mtu kama hata Yanga kwa kesi inayoendelea kwa watu kama kina Gift Mauya, maybe the same itatokea pia kwa Jonas Mkude, kwa mtu kama Skudu, lakini Simba iliwahi kutokea pia kwa mtu kama Gadiel.
Na sasa hivi nikuongezee sasa hivi pia Faridi
Farid yes.
pia amekuwa nje kwa muda mrefu.
Farid Musa. Yes, lakini kikawaida Farid Musa kuna wachezaji wengi pale wa Ihefu anawazidi uwezo wa msingi ule. Lakini sasa hatuchezi football kwa nadharia, unajua Farid Musa kiwango chake lazima ukimaintain, na unakimaintain kwa kumpa dakika za kutosha za kuperform. So sidhani kama as it is sasa hivi tunaweza kusema Yanga ina kikosi kipana, hasa kwa kuzingatia reaction ya mashabiki wenyewe wa Yanga kwa kocha wao, kwa aina ya mabadiliko aliyofanya, kwa sababu kocha anawajua wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi. And I believe kwa kocha kila mchezaji ni muhimu, lakini kwa pressure ambazo anazipata na kwa matokeo yale ya jana, believe it or not, maybe hatutoona tena kocha akifanya rotation baada ya yale matokeo ya jana, kwa sababu anajua kwamba akidrop points tena, repercussion inayotokea ni kwenda kupoteza ubingwa na atahukumiwa kwa hilo regardless watu wangapi walifunga goli 5 kwenye mechi za mwanzo. So my conclusion can be kwamba as it is sasa hivi Yanga hawana kikosi kipana.
Hii ni Toka Zamani TV. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.